Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Watoto hamjambo? Watoto mpo? Haya, sikutarajia hiyo. Tuwapigie watoto makofi. Jamani, hapa ni kwa wote, sio kwa watoto wa Katoliki tu, lakini wengi wao ni Wakatoliki. Basi awali ya yote, kwanza tuwapongeze watoto hawa wanaohitimu darasa la saba. Simameni tuwapigie makofi mengi. Basi mketi. Tunawapongeza kwa sababu sio kazi rahisi kudamka asubuhi na kwenda shuleni. Mimi nilipokuwa namaliza darasa la saba nikasema sasa nikimaliza la saba nitalala kweli kweli usingizi. Lakini kumbe unapomaliza ndio kwanza unaanza. Sasa watoto hao mkiwaangalia, licha ya sare walizonazo, kuna vitu wameshika mkononi. Hebu wapungieni mkono na hivyo vitu vilivyoshika. Sasa hizo ni ishara ya kwamba wako shule gani, na ni jilio hizo za Mtakatifu Gemma, yaani ni ua ambayo ilikuwa linaashiria maisha yake ya utakatifu, maisha yake ya upendo kwa Mungu. Lakini pia kwa wasichana mtaona wamevaa kakitu kichwani, ni ishara ya taji. Sasa wanaelekea sehemu nyingine, wanafanana fanana na princess. Lakini wote utaona pia wamevaa mshipi. Sasa mshipi huu waliovaa, kawaida huwa anavaa shemasi. Sasa shemasi umenyang'anywa mshipi wako bwana. Mshipi huu waliovaa maana yake ni ishara ya utumishi, na ndio kitu kikubwa ambacho tungependa kutafakari pamoja nao, kwamba wanapomaliza hapa wanaingia sasa kutumikia na sio kutumikiwa. Elimu ya siku hizi, watu wanapohitimu ni wale watu wanataka kukaa na kusubiri kuletewa mezani. Lakini hapa wanapovaa mishipi hii wanamaanisha kwamba wako tayari kwenda kutumikia, na hiyo ni sifa basi walioipata katika shule hii, kwamba sio tu wamepata elimu kichwani, bali wamebeba pia na maadili. Kawaida shule zetu zinafundisha kitu kinaitwa kitaalamu, kinasisitiza kuangalia IQ, yani intelligence quotient. Ni kwa namna gani mwanafunzi ana uwezo wa kukaa darasani, kushika yale anayofundishwa na kuyaweka kwenye karatasi. Uwezo ambao unamsaidia baadaye kupambana na changamoto. Lakini siku hizi kinachomfanya mtu aweze kuonekana amehitimu na yuko tayari kwa ajili ya kazi za kule nyumbani ni kitu kinaitwa emotional quotient. Uwezo wa kuingiliana na watu kwenye jamii. Tunaamini basi hawa wanaohitimu leo wana uwezo wa kujielezea, maanake kuna wengine ni tabu kujielezea.
Sio tu wana uwezo wa darasani, yaani ule uwezo wa maksi, wana uwezo pia wa kutengeneza marafiki. Tuna imani hawana tu uwezo wa darasani, wana uwezo basi wa kujisimamia wao wenyewe. Wana uwezo wa kupewa kazi na wakaifanya bila shida yoyote. Lakini zaidi na sana, shule nyingi basi siku hizi zinasisitiza kitu kinaitwa pia WQ, Wonder Quotient. Uwezo wa kuwa na hamu ya utafiti hata baada ya kuhitimu. Wataalamu wengi wakisha maliza shule, ndio nimemaliza, si hangaiki tena na madaftari, hakuna kinachoendelea. Kwa hiyo watoto hawa tuna imani wamejengewa basi uwezo wa kuwa na utafiti wao wenyewe, kuendeleza vile vipaji walivyo navyo. Tunawashukuru shule hii basi, hapo wakati tunaingia mmeona wenyewe vijana wanavyo puliza zile zinaitwaje? Ni tarumbeta, vuvuzela? Ni tarumbeta eh? Waliwapigia makofi wakati mnaingia na tarumbeta kweli? Haya, mwapigie makofi tena na vigelegele. Tunawapongeza walimu kwa sababu walimu wameweza kuona kwamba watoto wao wana vipaji na vipaji hivyo vinapaswa kuendelezwa. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hilo. Tunawapongeza basi bila kuwasahau wazazi ambao ikifika kipindi cha kulipa ada wanaanza kuhangaika, wanakumbuka kule kote walikoweka vikoba, wanaenda kuvunja ili waje walipe ada. Tuwapongeze wazazi tafadhali. Basi kwa namna ya pekee tuzidi kuwapongeza pia na usimamizi wa shule nzima pamoja na viongozi wote wa shirika la Mtakatifu Gemma, mzidi kuendelea katika hali hiyo. Leo tunafanya basi kwa namna ya pekee, ni mara ya kwanza, mahafali ya kwanza ya shule hii ya St. Gemma tangu ianzishwe miaka 7 iliyopita. Ni zaidi ya miaka 7, lakini kwa sasa kwa hii primary ni miaka 7. Inamaanisha kwamba watoto hawa wamekaa shuleni hapa kwa siku zisizopungua 2355 kwa mahesabu ya kawaida. Muda mwingi tunaweza tukasema, anachotaka kusema wametumia na walimu hawa wamejenga marafiki, wamekuwa na mahusiano na walimu yao ya kudumu. Lakini zaidi na sana tunapaswa kumshukuru Mungu kwa sababu wameweza kuwalea mpaka kufikia kipindi hiki. Wamekuja wengine hata kufuta kamasi hawajui. Ni kazi kubwa wameifanya walimu. Kwa hiyo kwa namna hiyo basi, kwa mambo mengi ambayo tunaweza tukasema leo, tunawiwa kuungana na mzaburi leo tuliosikia katika somo la kwanza, anayemshukuru Mungu katika magumu. Hakuna kitu ambacho mwanafunzi hapendi kama mtihani. Nakumbuka tulipokuwa tunafanya mtihani wa darasa la 7, kuna gari ya polisi inakuja kule na mitihani, basi wote tunakimbizana sehemu moja, matumbo yote yani mnakimbilia sehemu ya mebano ghafla sababu ya hofu. Kwa hiyo mnapoelekea katika mitihani yenu msiwe na hofu, kwa sababu tumeanza na kumshukuru Mungu na tuna imani basi mtafanya vizuri. Nimeangalia pale kwenye matokeo wao wanafanya fanya mitihani, sijaona ambaye hatafaulu hapa. Wako vizuri watoto, mko vizuri, mjipigie makofi, mko vizuri. Basi tunapoendelea kumshukuru Mungu, tunaomba pia kwamba Watoto hawa wasiwe na hofu, yale waliojifunza Roho Mtakatifu wakumbushe, waweze kufanya vizuri mitihani yao, wafaulu, waendelee na hatua nyingine inayofuata ambayo ni hatua nzuri zaidi kwa muktadha wa maisha yao ya baadaye. Basi tunawaombea walimu na wasimamizi wote wa mtihani, tunaombea pia wale wote wa darasa la saba Tanzania nzima watakaoanza mitihani yao. Na basi kama kutakuwa na watu wa wito hapa watakaohitaji kujiunga na shirika la Mtakatifu Gemma kama masista watakaohitaji kujiunga na upadri, tunakaribisha pia. Hamtaki? Ni vigumu. Wamesema asante. Basi tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu na tunazidi kuwaombea ili basi safari hii mlioianza ikawa safari yenye matumaini, safari yenye furaha. Na fahamu ni vigumu, mmeanza mbali, mmetoka mbali, basi mnapoanza mmekwisha kupanda mbegu, mmesha kujifunza mambo mengi, na huko mbele mnakokwenda basi mambo ni mazuri zaidi. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.